Free.
Utoaji wa pesa za masomo kwa wakati unaofaa na serikali ya kitaifa umepongezwa kwa kuboresha viwango vya elimu na kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo bila usumbufu katika eneo bunge la Kangema. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa basi jipya la shule katika shule ya upili ya wavulana ya Muguru, wadau wa elimu katika eneo bunge hilo wameipongeza serikali kwa kutoa fedha hizo kwa wakati, wakisema hatua hiyo imerahisisha shughuli za masomo shuleni. Pia walipongeza mpango wa usaidizi wa elimu wa eneo bunge hilo ambao umewawezesha wanafunzi katika shule za upili za kutwa kulipa shilingi 1,000 pekee kwa muhula. Mbunge wa Kangema Peter Kihungi alisema mpango huo umezinufaisha hasa shule za upili za kutwa ambazo nyingi zinakabiliwa na hatari ya kufungwa kutokana na kupungua kwa idadi ya wanafunzi.
Kuna ingine moja ya mwisho lakini ni fupi.
A productive and successful year. Thank you so much.
Our Honorable Member of Parliament introduced 1,000 per term for all day schools, and we are happy to report that the enrollment has increased. Those that were going to Kiharu constituency every day now have come back. We have at most around 63 that have joined our day school, but we really support the program because it has assisted parents in Kangema.
Nowadays, the capitation is coming early, it's coming before we open the school, and we are able to use it accordingly. And we believe that when we continue like that, education will be affordable to our students, and all students will be staying in school, and we are going to get education in all the areas.
An agreement, whenever you have a third party, a third party can bring other condition and you are not in control. Therefore, the teachers advised me, let's work on a subsidy that we are in charge and we can be able to control. And my prayer is that let's not get out of that contract. Because when one breaks the contract, it opens for the other one to break the same contract.
Huku ulimwengu ulipoadhimisha siku ya usafi wa hedhi ambayo huadhimishwa kila tarehe 20 na